Wagombea wa DCP walishinda katika Narok Township, Kariobangi North na Kisa East, hatua inayotajwa kuwa mafanikio makubwa kwa chama hicho tangu kizinduliwe miezi 7 iliyopita. Katika Narok Township, Douglas Masikonde alishinda kwa kupata kura 6,007 akimpiku mbunge wa UDA Robert Kanyike Ole Kudate aliyepata kura 4,479.
Declare the candidate who has garnered the highest votes as the winner. The highest votes according to this is 5,997, and this is none other than Douglas Twala Masikonde.
Katika Kariobangi North, David Wanyoike Warui wa DCP aliibuka mshindi kwa kupata kura 2,282 akimshinda mgombea huru John Kimanzi aliyepata kura 1,956.
Mimi kwa majina naitwa David Wanyoike Warui. Kenye kinaendelea hapa ni ushindi tumekujia kama chama ya DCP. Promise watu Kariobangi sitawaangusha. So na kitu kingine ningependa kusema kwa Wakenya, Nairobi ikiongea ni Kenya imeongea, na hapa DCP imeonyeshana mwelekeo. Hii siasa ikukuwa tu about kutafuta kiti ya DCP, ili kwetu tuonyeshe vile 2027 kutakuwa, na imeonyesha Nairobi tutapita na
Katika Kisa East, Aduda Okwiri alitwaa wadhifa huo baada ya kupata kura 1,952 akimshinda mpinzani wake wa karibu aliyepata kura 1,541. Gachagua aliusifu ushindi huo kama tukio la kihistoria kwa chama hicho kipya, akidai kuwa wapiga kura walikataa vitisho, hongo na kile alichokitaja kama mwingilio wa dola. Alisema matokeo hayo yanaonyesha kuongezeka kwa imani ya wananchi katika ujumbe wa DCP wa kuwawezesha wananchi kutoka ngazi ya nchi. Matokeo haya yanaonekana kuwa motisha kubwa kwa DCP kuelekea uchaguzi mkuu wa 2027. Wachambuzi wa siasa wanasema ushindi huo huenda ukawa ishara ya mabadiliko ya mienendo ya wapiga kura, hasa katika maeneo ya mjini na yale yenye ushindi mkubwa. Nikiripotia runinga Tastv kaunti ya Kiambu, jina langu ni Mwende Musembi.